Bill Sepenga muda huu kwenye Friday Night Live. Ni aje mwanangu, ni aje?
Bwana president president mzee.
Pendeza, you looking good man, you looking good.
Ah, kama kawa na tunajua nini?
It's crazy, it's crazy. Of course, nimevalishwa, nimependeza na Vunja Bei Stores ambao kama kawaida of course, kila wiki wanahakikisha kwamba wana mzigo mpya kuanzia sneaker, jeans kali, lakini pia t-shirts amazing, bila kusahau wana snapback, kofia zao mpya, snapback mpya. Kwa wale ambao mnakumbuka Fila ni miongoni mwa brands ambazo zimetukuza hizi.
Ah, za kinyama, za kinyama.
So basically Fila is back right now na kofia amazing kama hizi.
Sawa.
Ni Vunja Bei Stores sasa hivi pale Sinza Gorofani au Vunja Bei Stores pale Sinza pale chini kwa ajili ya jeans na t-shirts mpya, at the same time sneakers mpya. Wacheki wako Instagram kupitia @vunjabei_stores. Bill Sepenga, umependeza leo.
Ah, asante mzee.
Looking good man.
Vitu fulani hivi vya Gucci nini?
Nani huyu? Nani huyu kaua? Nani huyu?
Eh, bwana eh. Bwana Ochi Jerez pale vipi bwana Instagram Remy Zest nini?
Yeah.
Wanafanya vitu kidogo ming'alo sipewisi na ng'aa nini?
Yeah man.
Umeona bwana FNL. Eh, bwana inakuwaje lakini mzee wangu?
Stories za town zinasemaje sasa? Nani sasa hivi bebe mkali hapa town? Nimeona Wema hayupo sasa hivi.
Bebe.
Nani anachukua nafasi?
Ah, wewe uko mjini Rwanda kidogo kuna pati pati moja hivi ya mambo ya IG. Eh, na mji kama umepoza hivi. Wadada kama wanambuzia sana Dr. Shika nao wangae kama vile. Ile kiki yake yeye sasa hivi, afu kiki haina umri wala haina wakati. Kwa tembe katembe masela msichoke boda ndo hili. Umeona bwana?
Bana.
Hivyo bwana, bwana sasa uje tudondoke na historia ya batani moja juzi imetokea hapo bwana. Uje inamfika batani mida fulani mida ya shingo. Bora uishiwe damu kuliko kuishiwa gambe. Umeona bwana? Unajua sasa hiyo ilikuwa Chid Benz hapo, niko sehemu moja nakula nyoka nini? Chid Benz baba na Daxx Cruz. Ile Chid Benz nini Daxx Cruz kula nyoka kula nyoka mida maji ya shingo, Chid Benz kama alikuwa katepeta hivi. Sikakuja kumgusa Daxx Cruz yule. Eh bwana fanya lolote liwe jambo. Unajua zile mimi nimekaa kwa mbali tu kama mpika pilau Vingunguti. Unajua mpika pilau Vingunguti aitwani? Tulia.
Hapo Chid Benz hela imekata sasa ya kulipa bili, anataka kwenda kugongea hela kwa Daxx Cruz.
Ata afanye Daxx Cruz afanye lolote.
Daxx Cruz ni yule modo maarufu sana Tanzania ambaye anafanya kazi zake nyingi sana sometimes nje ya Tanzania, haswa Afrika Kusini.
Ndio hivyo mzee wangu. Sasa umeona kama yani kama alikuwa anaenda vizuri lakini ikaja kutokea kama ubishanaji fulani hivi. Zikataka kwenda hadi mtu mbili pale.
Muongo.
Haki ya Mungu tena.
Dax anataka kupigana na Chid Benz kweli?
Yaani kama msukumano fulani hivi sasa mimi mimi sina kitu, nataka nikachukua mwenyewe.
Wewe vipi wewe unanizingua?
Unajua zile. Lakini machizo akatuliza akatuliza akatuliza. Sasa nikaona sasa Chidi akaanza kutamba, wewe unaniambia nini wewe bisho tu brother meni. Mimi nina sui siku alikuwa na Brevis, akamwambia nina Brevis nje utaniambia nini wewe? Wewe vipi bwana?
Chid Benz anaendesha Brevis sasa hivi.
King Kong wewe.
King Kong.
Wewe utaniambia nini? Ah, Dax katulia bwana.
Dax katulia anamwangalia tu.
Hivyo sasa Chid Benz naye sijui tagi lake sio mchezo.
Yeah.
Mimi nipo kwa mbali tu nimetulia hivi. Hatari sana mwanangu.
Kwa hiyo hawajapigana.
Amesukumana lakini kidogo ile nasema amesukumana kwa ni namna imetokea.
Wamesukumana eh? Chid Benz sasa hivi yuko kwenye hali gani? Ukimwangalia wewe kwamba wewe unamjua Chid Benz.
Anakuja ni kama analeta anakishi, analeta anakishi. Unajua ile. Analeta anakishi bwana.
But anyway man, all in all we gotta pray for Chid Benz sometimes man, because bado tunampenda, we still love Chid Benz, we still respect mchango wake kwenye hip hop, si ndio?
Yeah. Bwana. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, we still love him as a bongo flavor superstar, as a hip hop superstar bongo.
Yeah man, sure sure.
So haijalishi anachopitia sasa hivi kwenye maisha yake, bado tunampa heshima yake na bado tunam appreciate kwa mchango wake kwenye muziki Tanzania.
Na bado tunamhitaji pia Chuma King Kong.
Na bado tunamhitaji, we still need him man, King Kong.
Hivyo baba, au vipi bwana?
Okay.
Mimi sasa hivi hapa nadondoka Zanzibar kidogo nini bwana, mbona kama kuna ukimya fulani hivi kutoka kwa Baby J.
Yeah. Yeah.
Baby J yupo.
Baby J bana, mimi nilisikia kwa mbali sana kwamba sasa hivi wako wawili, lakini nikasema ngoja nikusubiri wewe uje uniambie.
Ndio baba. Ana mchizi wake mmoja hivi kama manga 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 manga. Afu Baby J hatari ukienda Zanzibar. Mimi siku moja nimeshuka kwenye ndege airport nini pale. Ah, yule kama Masipeti wa Zanzibar yule. Baby J anataka kama la watu 8 nyuma hivi.
Ay, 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 ay,
Unaona bwana. Lakini mchizi bwana, alafu yeye alishachanaga na mume wake nini.
ay. Ndio.
Kwa mchizi ndo kama sasa hivi inasemekana, sio inasemekana ndo hili.
Anamiliki.
Yeah, umeona bwana. Mwana fulani tu hivi mshikaji nini, umeona bwana.
Mshikaji amazing lakini anajielewa yani. Kwa sababu Baby J na scale uwe naye lazima pia uwe na mkwanja.
Mshikaji fulani. Sasa si lazima.
So unatoka toka tu na Baby J kwa sababu unamjua.
Ila mambo ya naga
Kwa sababu yule mshikaji wake si yuko jela sasa hivi, yule mume wake, si ndio?
Alafu aliachana naye pia.
Waliachana kabisa.
Waliachana, aliachana kondo. Afu hadi watu wengine wanasema mbona hadi Zanzibar haonekani kwa wana kinamna gani nini?
Ana kibendi. Yes bana, story ambazo mimi nimezisikia wiki iliyopita ni kwamba Baby J bana ana kibendi, anategemea mtoto wake wa kwanza. Si ndio eh? Baby J ana ujauzito, tumpe hongera Baby J. Of course ni Bongo Flava diva huyu kutoka Zanzibar.
Zanzibar.
Baby J anategemea mtoto wake wa kwanza. Hizi ni rumors ambazo mimi nimezisikia na kuja kuconfirm hizi rumors. Bill Paris, Bill Sepenga right now kwenye Friday Night Live.
Mwe hivyo baba.
Hivyo baba, so ukimsikia Baby J umuone kwenye Instagram akijiposti posti nini, wewe ujue hana picha mpya.
Afu katulia, hajaposti muda mrefu. Au unaona ana mambo ya uwekezaji kusudi mtoto apewe ubalozi sio ni nini. Afu baba hapo hapo Zanzibar moja kwa nini bwana? Yule mshikaji Joe Berry White anaimba taarabu sasa hivi.
Ah.
Yule Berry White anaimba taarabu sasa hivi mwana.
Basi fresh, lakini kwani si msanii, si mwanamuziki, anaruhusiwa kuimba anachotaka kuimba, si ndio?
Sio mbaya, sio mbaya. Lakini hatukumpokea.
Kwa hiyo Berry White kuimba taarab tunamruhusu.
Ndio. Sio mbaya basi.
Ni yeye tu aombe ruksa. Jamani, mimi naombeni niimbe taarab.
Taarabu.
Ambia si wewe imba.
Anapiga huko, naambiwa siku hizi vishow fulani miaisho. Bwana anasema wale wenzao wameshushwa juzi Kenya, hatari sana. Mimi sitaki.
Offside trick.
Hivi Lamu wana balaa. Unajua Lamu ni pwani ile. Kwa Lamu ina mambo mengi. Hivi Lamu mpaka wanashushwa sio kawaida.
Okay, sikia. Kwa taarifa ambazo mimi nimezipata ni kwamba wale bana uko Lamu kwamba wanaishi kwa misingi ya dini ya Kiislamu na wako very serious. So hawawezi kumuona tu mwanaume anakata mauno kwenye stage na kucheza tofauti na dini inavyotakiwa alafu ukuache.
You know,
Unaiharibu jamii yao. Ndio hivyo mimi nilivyosikia, nikasikia kwamba wameshushwa pale kwenye stage.
Wakapiga benchi. Pigwa benchi moja refu.
Umeona bana eh?
Benchi moja refu, watu waendelea mengine na show kaisha pale pale. Bwana unajua kuna mtu alikuwa anataka kumpa wanawake samaki. Sasa mwanamke samaki, mwanamke mpe hela, samaki peleka buchani. Bwana unajua nilikutana naye moja maji ya shingo hiyo, sema vifaa vyangu vilikuwa vimededi muda huo.
Galaton.
Vifaa vyangu vya mitamboni vile nikashinda kufanya lolote bwana, kama anatia sana huruma. Mimi sijapendezwa, msanii anaishi kawaida sana, analewa lewa ovyo ovyo. Unajua kuna kulewa na usilewe ovyo, ila usilewe kwa stress.
Ndio, yeah.
Nikaongea naye analalamikia kuhusu management, kama management ni mbona kuna wenzako wana shine tu bila management na nini, unalewa lewa ovyo tu, sipo unywa hata Smirnoff Black Ice nini kidogo ukilewa na kwa mnyamwezi. Unaona?
By the way, swala la management kwa wasanii wa Bongo ndo limekuwa kama vile excuse ya wao kutokufanikiwa, kutokutoka, kutokuwa na nidhamu, kutokuvaa vizuri, yani kutokuishi maisha ya mtu maarufu ni kwamba sina management.
Sina management.
Sasa kwa hiyo labda niwaulize, management ndio inakwambia, kwa hiyo ukiwa na management watakwambia usile unga.
Et.
Ukiwa na management ndio watakwambia asubuhi amka nenda kawai interview. Eti nashindwa kuwahi interview kwa sababu sina management.
Hivyo baba. Wasana management vipi?
He.
Unalewa leo. Sema ile management yake kapasta na wale Flavor Night kama wanavutana kutokana na ulivyoambiwa huyu, uje kuna yale mapepe ya kusaini mikataba na wengi wataisha raundi hii.
Ndio.
Sababu bwana inabidi utulie.
Kila mtu anataka kusaini mkataba kwa sababu unalipiwa video.
Sasa unaenda huku unaenda huku ueleweki. Eti yani bwana sema sawa bwana tuko live Facebook hivi bwana hivyo.
Yeah. Tuko live Facebook right now, of course, ni Bill Sepenga, Bill Sepewis, unaweza kumcheki kwa Instagram pia.
At Bill Sepenga vile bwana. Sema happy birthday to my brother Eddie, umeona bwana. Afu wewe toa location naangalia FNL kupitia wapi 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 nini. Sisi tunacheza nayo bwana vipi bwana. Mzee wangu bwana, labda Tifunanya niko Istanbul sasa hivi. Umeona bwana, naisikiliza kupitia application ya East Africa Radio.
Hujanipa story kuhusiana na maeneo anayoishi Gigi. Au hujaona mwanangu?
Gigi. Ale bichi gumu sana ile. Ale bichi silitaki lile. Ile bichi. Ile bichi bwana. Sema ila ndio hivyo, hiyo Instagram ni sehemu ya kufeki tu.
Hutaki kabisa lile.
Instagram wanataka utie huruma. Instagram sehemu ya kunyoshana tu. Unanyosha Insta picha kali, location za maana, nyumbani upost ufanye nini wewe ukiwa maeneo tu. Umeona bwana?
Ukiwa kwako unatubu, ukija Instagram unavimba.
Lakini nikitoka we Insta sio sehemu ya kutepeta kaka. Insta ndo point zote sasa hivi nini nini nini. Bwana tena sasa hivi kwenye nyimbo moja ambayo ina trend YouTube.
Yeah.
Umeona bwana ile ya Kibamia sijui. Umeona bwana?
Ehe.
Sasa mimi sikuishia hapo. Mimi nilisikia Planet Bongo waliongea na Stamina.
Mhm. Yeah.
Nikaona Stamina mbona kama kajitetea hivi.
Kwamba
Oh, si tuliongea naye mchizi sijui ni ile nyimbo kwamba melody ni ya mtu, beats ni ya mtu pia. Kwa Stamina akasema tuliongea naye nini? Mimi nikamvutia, nikapambana na Urama.
Ndio huyu mshikaji sasa. Ehe.
Akasema kitu bwana. Bwana Sama, hebu tumsikie Mnyamwezi bwana.
Naam, Bill Sepenga. Okay, issue ilitokea kwamba Roma na Stamina walipenda nyimbo yangu ambayo ni Sauti ya Mtaa. So nakumbuka nilikuwa nazungumza na Stamina, akaniambia kwamba wangependa kufanya hiyo nyimbo cover. So niwatumie 3 pieces za hiyo nyimbo ili waweze kufanya cover. So baada ya muda tena kumtumia, tukakaa muda, nikanukuu kwamba jamaa wanatumia beat yangu kwenye show zao, show fulani kule, sijui ilikuwa ni Mwanza au wapi. Nikanukuu kutoka kwa watu kwamba jamaa vipi, jamaa wanatumia beat yako kama nani. Nikarudi nikamtafuta Stamina, nikazungumza naye, nikamtext WhatsApp tu. Nikamwambia vipi bro, mbona tulielewana tofauti kwamba mnafanya cover na cover iwe na credits za nyimbo yangu professional na jina langu. Vipi mbona tena mnatumia biti pasipokuwa na idhini yetu, mnatumia biti kwenye show? So jamaa akanielezea kwamba walikuwa wanamzuka na hivi hivi, hawakuwa na nia mbaya, hawakuona kama mimi nitachukulia kama ni kitu kibaya. So akaniambia, hata wakaniomba msamaha kama nitakuwa nimechukulia vibaya. Baada ya muda tukaacha hivyo, tukakaa tukaagree kwamba bado wanafanya cover, tukatulia kwa sababu wakakaa wakaniambia tena wangependa wafanye hiyo nyimbo kivyao, alafu wanipe dili ambayo itakuwa ni ya kolabo na wanaweza wakanisaidia katika kupush ili nisaidie mimi zaidi. So watumie track katika nyimbo yao tofauti ambayo na Sama na Maua Sama. Nikamwambia okay, haina noma bro, kama itakuwa ni hivyo. Mimi niliona ni great opportunity kwangu mimi kama Ramso Latino, na kwa sababu sikuwa nimepata hiyo exposure ya media, japo na mziki mzuri, niliona ni sawa nikifanya nao kazi hivi itakuwa vizuri. Ila kilichonishangaza juzi jana, ile nyimbo iliporiliziwa hiyo nyimbo hiyo nani Kibamia, sikuona any credits ambazo zinahusu jina langu wala nyimbo yangu. Nikarudi tena kumuuliza mshikaji, ndo akawa anajaribu kurekebisha waandike hivyo, ila ni kwamba hawajaniibia nyimbo, kulikuwa na agreements, labda tukikosa kufanya kolabo ndo nitaanza kuwalaumu sasa. Hapo ndo nitaanza kuwalaumu, nitalalamika mimi kwa sababu agreement lazima tufanye kolabo na nyimbo iwe na credits kwamba original nyimbo ni ya Ramso Latino. Thank you.
Ndo kama hivyo bwana mzee wangu.
Haya bana, haya bana.
Sasa lakini kwa nini inakuwa kama nyimbo ya kwanza kina PZMC walalamike, mara ukalalamika tena mwingine? Ubunifu huo vipi mzee wangu? Sema utabidi waulize au vipi bwana?
Ni wasanii wa hip hop, nitegemea wataenda studio, wataenda kutukanana studio, watatoana diss nini. That's how we do it on hip hop. But anyway, kama wataamua kuyaleta mabifi yao kwenye FNL fresh, ila nimepata taarifa kutoka kwa source mwingine ambaye anasema kwamba Baby J ameshatoa hiyo mimba, hana tena hiyo mimba.
Katoa imeharibika baba.
Amesema ametoa.
Ah, sasa hiyo mbaya.
Anasema hana tena hiyo mimba ambayo tunadhani anayo. Inasemekana, wanasema inasemekana kwamba hana tena hiyo mimba.
Ametoa. Kwa hiyo na yule mchizi.
Huyo mchizi labda bado yuko naye. Ila inavyosemekana ni kwamba either imeharibika, imetoka.
Basi. Ameichoropoa.
Maana siku hizi wanasema inatoka kwa uchawi, unalogwa, wenzako wanakuloga, wanawake wenzako ambao hawajapenda uwe na mahusiano labda na huyo mshikaji, wanakufanyia chochote, mimba yako inakuwa inatoka na issues zingine kama hizo.
Unashangaa imechoropoka tu. Da.
Ni story ambazo nimeshakutana nazo kwa baadhi ya wasanii wa kike ambao ni watu maarufu pia. Kwa hiyo I don't know, tutazidi kufuatilia hiyo story kujua zaidi, but ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa kubwa sana kwenye habari za burudani ambazo zinasemekana toka wiki iliyopita kuhusiana na ujauzito wa Bongo Flava Diva kutoka Zanzibar, talk about Baby J yo.
Yeah, man. Baby J.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Smirnoff Ice Black ndio kinywaji chako weekend hii. Kama utakuwa na mizuka fulani vya amazing au sio, ukisanue toa zile kodi usomeke. Mbona bana sehemu fulani hivi za bata. Bill Sepenga of course.
Ndio cha kucheza nacho hizi. Bado siku 42 mwaka uishe.
Yeah.
Kama hujatoboa toboa godoro. Vipi bwana? Hola.
That's how we do it, yo. Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV and we'll be right back. Niko na mtu mzima of course DJ Sama.